Mimi vita sijui, mimi vita siwezi, nasema nitulie atajibu. Kuna majira vita ilikuja kwangu, kuna majira watesi waliniinukia, kuna majira nilitaka kupambana mwenyewe, nikasikia sauti, nikasikia sauti, sauti imeubeba ushindi.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu watoto tena leo imefika mwezi wa sita. Mungu, jina la Bwana lihimidiwe. Tunamtolea tena Mungu, tunamtolea mchungaji wetu sadaka kama watoto. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Huwa namwambia mwalimu wa watoto kwamba huwa wanachokifanya hiyo ni darasa kwao, wewe nitakuchapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wakue katika hicho, wakielewa yale wanaoyapasa kuyafanya. Amen. Kwamba yawe ndio maisha yao, maana hili ndio kanisa la kesho. Sio wafanye tu kwa sababu wanafanya, ila wapate elimu pia kwamba hicho wanachokifanya wanakifanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo wanakuwa hivyo, na hata wanapokuwa wanabarikiwa katika masomo yao, wanajua wengi wao wanategemea wazazi, lakini hapa waliotoa ni watoto. Amen. Kwa hiyo thawabu inaenda kwa watoto, lakini pia inaenda kwa wazazi. Kwa hiyo hata wakijikuta wanafanya vizuri kwenye masomo, wawe na kumbukumbu ni kwamba ni kwa sababu walifanya. Amen. Na tukiwa na alama hiyo, basi tutakuwa tunaendelea kumfanyia Mungu vitu vikubwa, naye anaendelea kutufanyia vitu vikubwa. Kwa hiyo hii ni nusu ya mwaka na watoto wamefanya hivi na wanaelekea kwenye awamu ya mwisho wa mwaka huu. Wengine watahitimu elimu ya msingi, wengine wataelekea kwenye mitihani ya kuvuka kuingia darasa lingine. Ni maombi yangu kwamba hichi ambacho wamekifanya Mungu awakumbuke katika masomo yao. Ni maombi yangu kwamba pasiwepo na wanaopigana na wao, bali Mungu awapiganie. Ni maombi yangu kwamba Mungu awafanye vichwa na wala sio mkia. Ni maombi yangu kwamba wakue katika hivyo wakimcha Mungu na wakipata kibali kwa Mungu pia na kwa wanadamu pia. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao huenda wakaona wamefanya kitu cha kawaida, lakini kwako kimetikisa mbingu, kwa sababu ulisema katika maandiko yako matakatifu kwamba atakayewapa watumishi wako angaa atapata mara 100 katika ufalme huu na zaidi katika ufalme ujao. Ee Mungu wa mbinguni, wakumbuke watoto hawa, wakumbuke katika ukuaji wao, wakue katika kukucha wewe, wakijua kwamba wewe ndiye kila kitu katika maisha yao. Maombi yangu kwamba Mungu, kizazi hiki paibuke wachaji wa Mungu, paibuke watu wakubwa katika Tanzania na hata dunia hii. Kizazi hiki Baba kikawa ni kizazi ambacho tutajivunia kama tulivyojivunia wakina Shadraka, Meshaki na Abednego. Ni maombi yangu kwamba Mungu wafundishe watoto wetu hawa kukujua zaidi na zaidi. Baba, asante kwa sababu utakwenda kuwabariki na kuwakumbuka. Asante kwa ajili ya sadaka zote ambazo zimetolewa siku ya leo, wako wamekutolea mafungu ya kumi. Baba, naomba wakumbuke, uwabariki. Nami Kama kuhani wako ambaye umemweka nisimame katika madhabahu hii, wewe ukiwa Mungu wa hii madhabahu, nami nikiwa kuhani wa hii madhabahu ambaye umenipa kibali cha kuzipokea sadaka hizi, kama wewe ninakuomba Bwana ukazikumbuke. Kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana.